Kwema za leo.
Salama, uko vizuri?
Niko poa.
Kwanza umependeza, afu napenda umejiamini, yani unajiamini.
Lazima nijiamini, si mwananchi.
Acha bana, unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Haji.
Fatuma, mapema sana na hali ya hewa, kuna kimvua lakini hujajali wala nini, mapema katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi, unataka kushuhudia chama lako.
Nataka nishuhudie chama langu. Yani tunapotaka kukabidhiwa ile haki yetu, basi na mwenyewe naona.
Haki yenu gani? Haki yenu ipi?
Haki yetu ya msingi mwenyewe tunaona tunagombania nini?
Kwamba ubingwa leo mnatangaza kwa Dodoma Jiji?
Yaani leo bingwa tunatangaza bila wasiwasi.
Kwa nini unajiamini sana kati Dodoma Jiji na wao wamejipanga?
Najiamini kwa sababu nina kikosi bora.
Unamwaminia nani sana pale Yanga?
Yaani mimi wachezaji wangu kila atakayeingia kwangu ni bora.
Bango ni kubwa sana nyuma yetu hapa, Young Africans, naona kikosi hapo. Unajua mmoja mmoja pale. Unajua pale, tuanzie pale basi. Yule nani yule?
Najua. Huyo Mayele.
Umemwona Mayele tu hapa.
Yaani
Sasa mbona hajaanza Mayele? Yule pale wa kwanza alianza.
yule kule. Aucho.
Ah, Ucho. Alafu anayefuata?
Anaofuata Mayele.
Ah, umeona kwa juu hapa chini.
Anaofuata hapo Musonda.
Huku Aziz Ki
Mbona unamtajia, mwache ataje mwenyewe.
Hapo kuna
Azikie.
hapa kuna
Nani yule?
dogo dogo tu mwanangu mwenyewe Moroko. Anaga shida huyo. Yaani muda wote anaga hana hata makuu makuu.
Hana mengi.
Hapo kuna Juma Shabani. Kuna Kibwana. Kuna mlinzi Jobu.
Jobu huyo. Mzee wa kazi.
Alafu ukija kuangalia hapo kuna golikipa wetu Diarra. Mdaka mishale. Yaani wewe huyo mpaka upepo, sio mishale pekee.
Anataka mpaka upepo. Diarra huyo.
watu wanadaka
Yaani mpaka matatizo ya watu yanadaka.
Acha bwana.
Hatunaga shida.
Kwa ukiangalia hiki kikosi unaona ni leo kabisa Dodoma Jiji mnatangaza ubingwa kwao msimu wa 2022 2023 ligi kuu ya NBC.
Yaani sisi tunatangaza ubingwa bila wasiwasi. Na najiamini 100%. Maana tuna kikosi bora. Sio kama upande wa pili.
Upande wa pili upi?
Wanajua wenyewe upande wa pili. Wanajijua makolo.
Kwa mtani wako Simba unamsema kwamba msimu huu kaambulia tena patupu.
Yaani yule ambuli chochote, ila nimemwambia mtani wangu asiwe na tabu. Kule kwetu ndo tawi la Kongowe Mzinga. Yaani pale kuna kombe la akina mama pale. Kwa hiyo kama inawezekana aje kugombea kombe la mbuzi lile.
Huku kuna kombe la mbuzi hapo. Kwa mnamwambia mtani wenu Simba aje achukue kombe.
Aje tu pale mtani wetu asiogope.
Hebu njoo kwa huko shoga yangu, naona kama una udambu udambu mwingi, unasema kwamba mtani hata ile kombe anaweza akafanyaje?
kakosa
Kwa nini sasa? Angalia kamera, mbona unaogopa? Mwananchi haogopi. Mbona umependeza safi kabisa.
kikombe chenyewe uhakika anacho, yani Zuena FC kikombe mwenyewe anacho uhakika nacho ni kikombe cha kahawa tu.
Na tunakosaje namna hii? Mwanachama halisi bora.
Mbona cha kahawa tena?
Hicho ndo kikombe anacho ambacho anacho uhakika nacho. Zaidi ya hapo hakuna uhakika tena.
Kwa nini?
Kwa sababu hajiwezi. Yaani hajiwezi kwa chochote, hawajiwezi kwenye
Hajiwezi kwa nini?
Sasa mtu wewe
kucheza, hawajiwezi kwa
Kwa nini hajiwezi?
una wachezaji wazee.
chochote.
Alafu unawezaje kucheza na vijana?
Wakina nani wazee?
Wewe uone kama makolo akina Zuena wazee?
Nani pale mzee bana?
Wewe wajui bwana au unataka tutaje majina?
Siwajui mimi.
Wewe unamwona Onyango ana umri wa miaka mingapi huyo?
Kijana mdogo sana.
Kijana mdogo wapi yule wewe?
Wanasema wana miaka 29 lakini kashindwa kuipeleka.
Huyo Boko ana miaka mingapi huyo?
12.
Miaka 12 wapi wewe? Unasikiliza maneno hayo?
Kitu kimoja na nataka kuambia Zuena FC sasa hivi, shabiki yoyote wa Makolo, ukimkuta shabiki wa Yanga, hata kama wewe shabiki wa Makolo una miaka 50, shabiki wa Yanga ana miaka 10, mpe heshima yake. Ikiwezekana msalimie kabisa, kwa sababu huyo ndo mwakilishi pekee wa nchi. Tuheshimiane. Ukikuta nimevaa uzi au ukikuta mtu yote kavaa uzi, mheshimu. Hizo ndo salamu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Umi Benten.
Umi Benteni. Mbona Benteni? Hapo kwenye Benteni kidogo wasiwasi, ngoja kwanza. Kwa Umi wewe, vibenteni safi tu.
Hapana, sio vibenteni, Benteni.
Benteni, kwa nini sasa Umi Benteni?
Kwa sababu
Hata geukia huku. Wakati
Wakati nakuwa nilikuwa napenda sana vile vistika nini vile vikatuni vya Benteni, kwa hiyo hilo jina nikapewa. Ehe.
Nikashtuka.
Hamna, sio mtu wa hivyo kama unavyodhani.
Sio mtu wa hivyo, watu wanavyomaanisha sivyo eh?
Sio. Wale wanamaanisha vibenteni, mimi ni Benteni, sio vibenteni, sawa?
Umi sio maana hiyo.
Ndio hivyo. Alafu kitu kingine nataka niwaambie. Mechi tuliocheza na Morumo Gallants ile tulishinda magoli mawili. Goli moja ni kwa ajili ya wananchi pamoja na rais wetu Mama Samia. Goli la pili nataka ili goli liende kwa msemaji wa Zuena FC Ahmed Ally. Hilo goli moja ni la kwako kwa ajili ya kukupoza machungu uliopata kutoka kwa Dube.
Jamani. Sawa. Shogangu, kuniambia jina lako, unaitwa nani vile?
Naitwa Fatuma Haji.
Fatuma Haji. Huna mbambamba.
Sina mbambamba wala sina mushkeli.
Hali ya hewa kwako safi tu, wala haikuzuii chochote.
Yaani mimi hali ya hewa kwangu ni safi, hainizuii chochote.
Basi kila la kheri.
Mimi nashukuru dada.
Mungu akijalia leo mkimfunga Dodoma Jiji alama itakuwa ni 74 ambazo kwa timu yoyote haiwezi kwenda kufikia hizo alama michezo iliyobaki eh?
Tupo kileleni, yani nasikia baridi, yani nasikia baridi, nasikia baridi, nipe sweta.
Unataka kutetema. Sasa leo mnatetema.
Yaani hata shaka usiwe nayo.
Sawa, kila la kheri. Mwananchi, unatafuna karanga, unavutia kasi Dodoma Jiji.
Naam. Sina pressure kidogo.
Una pressure. Sasa mkishinda leo hapa ndo ubingwa. Sasa wewe unaona hapa dalili ya kushinda leo?
Sasa sio tukishinda. Hapa tumekuja kukamilisha tu. Ndio maana sisi tuliwaambia TFF watupe hizi mechi ambazo zimebaki tucheze sisi. Alafu wao wachezaji wacheze kule wamalizie.
Yaani mcheze mashabiki?
Yeah. Sasa unafikiri tucheze nini?
Mbona hivyo? Si mtafungwa 100 nyie uwanjani pale.
Sasa hapa sasa kama tukifungwa mia kuna nini? Hamna kitu.
Unataka kuniambia kwamba hata katika mechi ya leo kwamba kikosi kitakachopangwa yani msiwaone wale ambao mara nyingi mnakuwa mnawaona sana.
Mimi nafikiri ningependelea walete kile kikosi ambacho tunakipelekaga Mapinduzi kule ndio leo kicheza hapa.
Kikosi cha Mapinduzi kicheze hapa.
Yaani kile B kile.
Sasa ubingwa utakuwaje? Mtatangaza wewe?
Sasa hapa hata tukichukua point moja hamna shida.
Kwa hiyo huna wasiwasi.
Na shida, unaona nakula kara.
Kwa nini unajiamini sana kuelekea mchezo huu wa leo?
Jana kuna mtu alimpigia simu kabla sijalala. Anaitwa Miraji Kilalo. Huko kijijini huko Kinkima kunaitwa.
Mkoa gani?
Huko Chemba huko unapajua? Chemba huko Dodoma kama unaenda Kondoa.
Sipajui mkoa gani huo. Akakwambiaje?
Sasa simu yake ilinishtua kidogo kwa sababu yeye ni Kolo.
Yaani mtani wako Simba.
Ni mtani wangu baada ya kala ka ushindi kale. Unajua ule ushindi wa jana hauna ladha. Yaani hata kama wangeshinda 100 hakuna ladha yote. Sasa akaniambia lakini umeona timu? Nimeiona. Timu nimeiona.
Yaani baada alivyoshinda jana dhidi ya Ruvu Shooting akakupigia kukutambia yani kwamba tatu huku mtungi.
Kunitambia. Sasa mimi nikamwambia unanitambia tatu au unanitambia unachukua kombe. Sasa sijakaa vizuri. Mwalimu wangu mmoja hivi amenifundisha na yeye ni Kolo pia. Ila anisamee huko aliko. Anaitwa Mwalimu Hamisi. Kanipigia tena na yeye. Sasa nikaona hizi simu bwana zinanitisha mbona kama kesho nitafungwa, nikazima. Ikabidi tu nizime simu yangu.
Ukashikwa na wasiwasi kwamba pengine leo mambo yanaweza kuwa mabaya.
Ikabidi iwe hivyo. Lakini nikuhakikishie tu leo kama kawaida.
Sawa bwana, wananchi wanajiamini sana, na hapa ni nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi ambapo majira ya saa 10 za jioni tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya wananchi Yanga Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji kutoka kule Dodoma, na kila mmoja leo anajiamini na kuambia kwamba Yanga wanakuja kutangaza ubingwa hapa katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, kwa maana wakitimiza alama 74 michezo 28 kutakuwa hakuna timu yoyote katika ligi kuu ya NBC ambayo inaweza kufikisha alama hizo kwa michezo ambayo imebaki. Mimi na wewe hatufahamu, lakini dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua kama Yanga atatangaza ubingwa leo kwa Dodoma Jiji ama safari itakuwa inaendelea kwenye michezo mingine ambayo itakuwa imebaki. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Na hapa ni nje ya uwanja Wa Azam Complex Chamazi, kama vile ambavyo nimekujuza awali mapema kabisa, mashabiki mdogo mdogo wameanza kujivuta hapa, lakini pia wadau mbalimbali wa michezo, huku kila mmoja akitaka kushuhudia mbungi hiyo dakika 90 za mchezo. Na unaona hapo kuna bango kubwa, mwanae kaamua aweke bango lake hapo, lakini chini pale kuna kombe, afu nawaona wananchi. Nikatamani kuzungumza naye hapa, lakini akaniambia mimi bwana nikianza kuongea hapo. Kwa sababu gani?
Sisi ndo mabingwa, tuna uhakika.
Subiri kwanza. Umependeza kwanza uzi wa Azam.
Unaniuliza kidogo tu, niko kazini.
Nakuuliza kidogo. Haya, upo kidogo na upo kazini, hongera.
Mambo.
Poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdu Bonge aka Yanga African, bingwa Afrika Mashariki yote.
Yanga huyo.
Ndio sisi hao. Wengine mafisi.
Kwa nini sasa?
Kwa nini unauliza wakati unajua? Leo tunachukua mwali ndugu zanguni. Hapa nani? Mpenja TV. Leo tunachukua mwali rasmi, wanatukabidhi katika Chamazi Complex, wanatukabidhi kombe letu leo rasmi. Tunatangaza ubingwa, bado mechi zinaendelea. Yaani kwamba sisi tuko vizuri. Sio kama wengine mafisi.
Bana, okay, kombe pale, bango kubwa sana, kikosi kile.
Waoneshe bango. Cameraman waoneshe bango hilo. Kikosi chote hiki hapo ni cha mauaji iko.
Bango ni kubwa.
Alafu hii leo ni lashalasha. Habari kamili tarehe 18 South Africa huko tukutane.
Mvua yenyewe
Marumo kaja nyumbani kala mbili, ugenini otea wewe.
sijui ngapi.
Anakula moja tu. Bas, tumemaliza kazi.
Wacha bwana.
Kombe ili hapo TFF washanipa kabisa. Cameraman wameliona kombe hilo
Kombe ndo lile.
Wanatupa hapo, wanaenda kutupa na Mbeya.
Hapa na Mbeya. Unajiamini sana Abdu Bonge.
Yaani vibaya mno, kwa sababu sisi ndo sisi, wengine mafisi. Kuna timu kama Yanga, majirani zetu wanajulikana, usiwataje sana.
Kina nani mafisi? Fisi wapi?
Wanalia, hawana la.
Kwa nini?
Wewe unaweza ukatembea hapa na posta ukakuta jezi za Simba mbili tu, za Yanga ukakutana nazo karibia 100.
Za Yanga.
Zimewekwa kabatini.
Hivi hapa walikuja kupiga picha hapa, hakuna hata mmoja wa Simba alikuja kupiga picha?
Aje ana raha gani? Hana raha ya maisha, aje hapa ana raha? Hana raha.
Kwa nini asiwe na raha?
Hivi ninavyokuambia sasa hivi wamejificha. Hawapo. Jezi pale ukinunua jezi ya Yanga ya Simba unapata bure.
Kule.
Nenda kaulize kule.
Ukorofi huo.
Ndio hivyo, karibuni.
Sawa, umemsikia Abdu Bonge, yeye kaamua aweke kabisa bango hapa, lakini pia yeye ni mwananchi. Anakuambia naamini kwamba leo bana hapa wanatangaza ubingwa kwa Dodoma Jiji na maisha mengine yanaendelea, lakini pia kombe kaweka hapo mwenyewe. Watu wanakuja hapa wanapiga picha na maisha mengine yanaendelea. Kwa nini muongo tena jamani, nimefanyaje?
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.